Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nizungumze kwa habari ya furaha ya kimungu. Hebu nione wenye madaftari tafadhali. Ehe, asante. Nione wenye kalamu za kuandikia. Ehe, asante. Nione wenye Biblia. Haleluya, za karatasi na za dijitali. Mungu awabariki sana. Nione wale wasiokuwa na Biblia. Haleluya. Inua tu mkono una Biblia. Mungu akubariki sana. Nione wale ambao hawana daftari sehemu ya kuandikia. Mungu awabariki sana. Alafu nione wasiokuwa na kalamu hata ya kuandika. Inua pale. Mungu awabariki sana. Naomba kama umekaa karibu na mtu huyo, mwambie pole. Mwambie tu pole. Alafu mwambie usiku wa leo uwe usiku wako wa mabadiliko. Mwambie ongeza nidhamu. Mwambie tuongeze nidhamu unapokuja uweponi mwa Bwana, kwa sababu huwezi ukajua nini Mungu atasema na wewe katika wakati huo. Na hizi tabia za kuandika kwenye vikaratasi uache. Haleluya, uwe na daftari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitakupitisha kwenye maandiko mengi kidogo, lakini kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka nifundishe kidogo kwa habari ya furaha ya kimungu au divine joy. Divine joy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 11. Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 11 anasema hivi: haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu iweze kutimizwa. Haya ni maneno ya Yesu Kristo akiwaambia wanafunzi wake. Anawaambia haya nimewaambia ili furaha ya Mungu Yesu iwe ndani yenu na furaha yenu iweze kutimizwa. Kwa hiyo tunapozungumza habari za divine joy au furaha ya kimungu, tunazungumzia furaha ambayo ikija ndani yetu inaleta utimilifu wa furaha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kaanza kujiuliza furaha ya kimungu au divine joy ni nini? Ni ile furaha ya kimungu ambayo inakuja ndani yetu, inasababisha hata nikiwa katikati ya matatizo napitia, inanipa furaha ya kufurahia mahali pale. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 24. Nikupe maandiko ya utangulizi alafu nitazungumza kwa kina. Yohana 16 mstari wa 24 anasema hivi: hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iweze kutimilika au iwe timilifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hamjaomba neno hata sasa, ila sasa ombeni ili furaha yenu iweze kutimilika. Furaha ya kimungu, divine joy, ni ile furaha ambayo inapokuja ndani yetu inaleta utimilifu au majibu ya maombi ambayo tunayaomba kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa pili wa Yohana, ile sura ya ina sura moja tu, mstari wa 12. Waraka wa pili wa Yohana mstari wa 12 anasema maneno haya. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12 anasema maneno haya: kwa kuwa ninayo mengi, kwa kuwa ninayo mambo mengi, sitaki kuyaandika kwa karatasi na wino, lakini natarajia kuja kwenu na kusema nanyi uso kwa uso, ili furaha yetu iwe imetimizwa. Furaha ya kimungu ni ile furaha ambayo huwa inakuja mtu anapopokea neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa tunapozungumzia divine joy, tunazungumzia ile furaha ambayo hata nikiwa napita katikati ya shida, napita katikati ya changamoto mbalimbali, alafu nikalisikia neno linaileta hiyo furaha, najisikia tu kufurahi pamoja na shida nilizo nazo. Hiyo ni matokeo ya kile ambacho neno limeleta kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wapendwa, mimi niko sawa tu, muwe na amani. Hao wanawaangalia sana, msiwasumbue sana. Bwana asifiwe sana. Kweni na amani kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kuwa maisha ya Mkristo lazima yawe yamejaa furaha. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, ni ukweli usiopingika ya kwamba maisha yako lazima yawe yamejaa furaha.
Sasa unapozungumza hivyo, wakati mwingine inakuwa ngumu kwa watu kuelewa. Naambia pasa wewe uelewe ya kwamba mimi sasa hivi nadaiwa kodi. Pasa uelewe ya kwamba mimi nina madeni ya vikoba. Pasa uelewe ya kwamba mimi ninadaiwa school fees. Pasa uelewe kwamba mimi sasa hivi ninaumwa. Hayo yote yanaweza yakawepo, lakini hayawezi yakaondoa furaha ya Mkristo. Maana Biblia inasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa hiyo hii furaha ya kimungu inapokuja ndio huwaga inainua hali yetu ya ndani na kutufanya tuweze kufurahi na kuchangamka katikati ya kile ambacho tunakipitia. Kwa hiyo maisha ya Mkristo ni maisha, na huu ni ukweli ambao huwezi ukapingika, ni maisha ambayo yamejaa furaha. Na ukiona katika maisha yako ya Kikristo ya kwamba furaha inaondoka, unafika mahali mpaka unataka kujiua, unafika mahali mpaka unakata tamaa, uendi kanisani, unajifungia ndani. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja mhubiri wa Injili kabisa, alipigika kweli kweli, akafika mahali analala na anaacha mlango wazi, maana alikuwa anaogopa kwenda kujiua. Kwa hiyo akasema ngoja nitakachokifanya nitakuwa nalala tu naacha mlango wazi, ili wakija waninyonge tu, ili nifanyeje, nife. Sasa inawezekana umefika mahali kama hapo. Nataka nikwambie furaha hii ya kimungu ikija inakuja kugeuza hatima yako. Alipokuwa anapita katikati ya hali kama hiyo, nikapata taarifa siku moja tu, Roho wa Bwana akamsukuma ndani yake, akamwambia muandikie message rafiki yako Pastor Dickson. Akaniandikia, akaniambia, ndugu yangu, kuna mahali ninapita. Nikamchukua mke wangu tukasafiri tukaenda kwake. Tulipofika kwake tukamwambia hebu tuambie. Akasema mimi naacha mlango ili nife. Na yuko kwenye jiji, jiji ambalo yani hilo kulala bila kufunga mlango ni hatari kubwa sana. Tukamwambia ndugu yangu kaa, tukampeleka mahali kwenye hoteli, tukala pamoja naye, tukaongea naye na tukakaa naye kwa siku kadhaa kuhakikisha kwamba tunairudisha furaha hii ya kimungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapozungumza furaha hii au hii divine joy, hii furaha au divine joy au furaha kwa ujumla ni nini? Furaha ni nini? Bwana asifiwe sana. Baada ya kuwa nimesoma maandiko haya ya utangulizi, sasa ngoja niende katika kina cha somo lenyewe. Furaha, au unaposikia neno furaha kwenye akili yako kunakuja kitu gani? Furaha, leo nilipokuwa najiandaa nilikutana na tafsiri kadhaa. Baadhi ya tafsiri hizo ni hizi. Kwa mfano, furaha ni ile hisia inayokuja juu yako wakati unajua maisha ni mazuri. Furaha ni ile hisia inayokuja juu yako wakati unajua maisha ni mazuri, au wakati unajua umefanikiwa katika jambo fulani. Kwa hiyo kuna hisia fulani huwa zinainuka ndani ya mtu ambayo zinaleta tu changamko la ndani kwa sababu ya au kufanikiwa kwa jambo hilo, au kujua kwamba sasa maisha yangu ni mazuri. Bwana asifiwe sana. Na kwa maneno mengine, tunapozungumzia hii furaha tunazungumzia kwa Kiingereza a relative term, yani kitu ambacho kinanipa mimi furaha haina maana ya kwamba wewe kitakupa furaha. Kwa hiyo tunatofautiana katika viwango vya vitu ambavyo vinaleta furaha katika maisha yetu. Kwa hiyo maana ya kwanza ya furaha ni ile hisia inayokuja juu yako wakati unajua maisha ni mazuri au umefanikiwa katika jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na wakati hiyo furaha inapokuja unajikuta uwezi ukajizuia. Ndio kile pastor alikuwa anakisema hapa, unaona mtu kakatuni fulani amekaona alafu anacheka mwenyewe. Yaani kuna hisia zinakuja ambazo huwezi ukazizuia, unajikuta tu umefanyaje? Umetabasamu. Hiyo ni maana ya kwanza ya furaha. Bwana asifiwe sana. Na hiyo furaha ya namna hiyo au maana hiyo haielezei hii divine joy tunayozungumzia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana ya pili ya furaha, furaha ni kinyume cha huzuni. The opposite of sorrow. Bwana sasa, kinyume cha huzuni. Sasa tunapozungumzia huzuni ni ile hali ya kutembea umeinama, kuhisi umekata tamaa, kujihisi kama umefika mwisho, kujihisi ya kwamba hutaki kuendelea mbele. Kinyume cha hiyo ndio furaha. Hii ni maana ya pili ya furaha. Maana ya tatu ya furaha, furaha ni hisia ya hali njema. Hisia ya hali njema. Hisia ya kutosheka. Yaani unajihisi nimetosheka. Kwa mfano hapa Pastor Chavala ukimwambia, ukimuonyesha happy pale, akiangalia hicho tu anajua hakuna mwanamke mwingine yote, anajihisi Epi akiwepo ametosheka. Kwa hiyo ile hali tu ya kujihisi umetosheka, inawezekana usicheke, inawezekana usitabasamu, lakini tu kuna sense of satisfaction ambayo iko ndani yako, then ile pia inakuwa define au inaelezewa kama furaha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa wakati watu wanapokuwa wamefanikiwa au wako salama au wamepata bahati fulani, hiyo pia ni maana nyingine ya furaha. Yaani mtu anapojiona nina bahati, au anajiona nimefanikiwa, au anajiona niko salama, yaani anajifeel secure, anaweza akatembea, yuko mahali popote, ile pia ni maana nyingine ya furaha. Kwa hiyo unamkuta mtu anatembea kifua mbele, yaani haogopi mtu. Hujawahi kumwona mtu anaingia katika ofisi bila kuogopa chochote? Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu, kuna drive, kuna nguvu inamsukuma ndani yake aweze kufanya kitu hicho. Sasa kila unachokisikia kinakusukuma ndani, hicho ndicho ni maana nyingine ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tunapozungumza divine joy sasa, au furaha ya kimungu, furaha ya kimungu sio matokeo ya vitu, sio matokeo ya kufanikiwa, sio matokeo sijui ya haya yote niliyozungumza. Furaha ya kimungu ni tokeo, na nitazungumza hapo mbele, ni tokeo la uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. Narudia, furaha ya kimungu au divine joy ni tokeo la uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. Na ndio maana akawaambia hivi, hayo ninawaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu. Yaani furaha ya Yesu, Yesu akisha kuwa ndani yetu, uwepo wa Mungu ukiwa ndani yetu, furaha yetu inatimizwa au tunapata divine joy. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ile Yohana 16:24 tuliyosoma, anasema hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iweze kutimia. Mungu anapoingilia hali yako, hata kabla hujaona matokeo ya kile ambacho umekuwa ukikiombea, then tunasema sasa unapata, kunakuwa kuna hali fulani, uhakika fulani ambao unakuja ndani ya mtu kumhakikishia kwamba hata kama halijatokea linakwenda kutokea. Hiyo ndio tunasema divine joy. Bwana asifiwe sana. Matokeo ya uwepo wa Mungu katikati ya maisha. Kwa hiyo unaweza ukawa unapita kwenye ugonjwa mkubwa, unaweza ukawa unapita kwenye madeni makubwa, unaweza ukawa unapita kwenye matatizo ya ndoa, unaweza ukawa unapita katika supplementary darasani, unaweza ukawa unapita katika mazingira ambayo huna school fees, unaweza ukawa umekuja jioni ya leo umepita na mvulana mwanamume ambaye alikuwa amekuchumbia amekuacha usiku wa leo, lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja naye unajisikia bado you can still go on, unajisikia kwamba bado unaweza ukaendelea mbele, unasikia bado tumaini bado liko, unasikia kwamba msaada wa kimungu bado uko katika maisha yangu. Hiyo hali unayoisikia ndani yako ndio tunaisema divine joy. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa kuna aina kuu mbili za furaha. Kuna aina kuu mbili za furaha. Zinawezekana zikawepo nyingine nyingi, mimi nimechagua hizi mbili tu. Kuu mbili. Ya kwanza, furaha ambayo ni tokeo la hisia. Furaha ambayo ni tokeo la hisia au tunasema emotion joy. Emotion joy. Bwana asifiwe sana. Hii ni ile furaha inayokuja juu yako wakati unajua maisha ni mazuri au pale unapofanikiwa katika jambo fulani. Kwa mfano, leo nikimwambia kaka yangu pale, umepata visa ya kwenda Marekani, yani automatically kwa sababu ya ile achievement aliyoipata anasikia furaha. Nikimwambia dada yangu pale, umepata degree yako, yani kile tokeo tu la kufanikiwa katika ile degree, anajua nimesota, nimesota, sasa ninayo, nimevaa joo. Kile kitendo cha kuvaa joo kinaleta tu furaha fulani, hiyo inakuwa ni emotion. Leo Pastor Chavala ametoka mjini akabeba banchi ya maua akampelekea Epi, akiaona tu ameletewa maua, yani ile inakuwa ni hisia fulani zinainuka ndani yake, inaitwa emotion joy. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na tunayo mifano mingi sana katika Biblia. Kwa mfano, unakumbuka katika kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 5 na wa 6. Luka sura ya 15 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: naye akiisha kumwona yule mwanakondoo aliyepotea, anamweka mabegani pake akifurahi, na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimempata yule kondoo wangu Aliyekuwa amepotea. Kwa hiyo unaona katika mfano huu, kwa mfano wa kondoo aliyepotea, huyu mtu alipompata kondoo yule, yani kitendo cha kumpata, amefanikiwa katika jambo fulani, anamweka mabegani, anarudi nyumbani, anasema oh, huyu alikuwa amepotea, nimempata. Emotion joy. Kwa mfano wa yule shilingi iliyokuwa imepotea, kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 9. Luka 15 mstari wa 9 tunasema hivi: na akiisha kuiona ile shilingi iliyopotea, huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena ile shilingi iliyokuwa imepotea. Kwa hiyo tokeo la kufanikiwa katika jambo fulani linaleta emotion joy au hisia za furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa mwana mpotevu, unakumbuka ile mwana mpotevu ameenda kwa baba yake, ameomba kila kitu, baba amempa. Kijana akauza vyote, akaenda nchi ya mbali, akala, akatapanya, akapigika. Lakini baba kila siku alikuwa anakaa anaangalia mtoto wangu atatokea lini, anakaa. Siku alipomuona alimkimbilia, akamkumbatia. Kaka yake alipokuja akasema, huyu jambazi lililokula kila kitu. Baba yake akamwambia, usiseme maneno haya. Angalia katika kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 32, baba anasema maneno haya. Luka sura ya 15 mstari wa 32 anasema tena, kufanya furaha na shangwe ili tupasa, kwa kuwa huyu ndugu yangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Kwa hiyo unaona hisia za matokeo. Oh, huyu nilijua jamani amekufa, huyu mtoto wangu nilijua jamani ameshapotelea dhambini, leo namuona ameokoka. Hisia, emotion. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya furaha. Unamkumbuka yule mwanamke ambaye alikuwa anatoka damu miaka 12 katika kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 16 na 17. Luka sura ya 13 mstari wa 16 na 17 anasema, na huyu mwanamke aliyekuwa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka hii 18, haikupasa afunguliwe kifungo hiki katika siku ya Sabato. Aliposema haya, wakatayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendeka pale. Kwa hiyo unaona watu wote wakapata hisia, wow, hey, amefanya emotion. Emotion. Hujawahi kuona kwa mfano uchaguzi unatokea katika nchi, alafu rais akitokea watu wote wanasema wanashangilia, hey, timu ya mpira imeshinda, hey, wamechukua kombe, hey! Yaani emotion. Kuna hisia fulani ambazo zitafanyaje, zinainuka ndani ya nani? Ya watu. Hii ni aina ya kwanza ya furaha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya pili ya furaha, aina ya pili ya furaha ni furaha ambayo ni tokeo la agizo. Furaha ambayo ni tokeo la agizo. Ile ya kwanza ilikuwa ni furaha ambayo ni tokeo la hisia, ambayo hiyo sio divine joy, kwa sababu kama kitu hakitatendeka tutakukuta umenyong'onyea. Na ndio maana kuna watu hapa kanisani wana bifu na Mungu, kwa sababu Mungu kuna vitu fulani hajafanya kwao. Na jioni ya leo tutakwenda kuomba nao. Kuna watu wamemkasirikia Mungu, yani hata kanisani anaenda kama kituo cha polisi, kama vile ananyatanyata hivi. Akija mbele za Bwana yani ni kama vile tunasema ngoja tu, ngoja tu. Yani ana hasira na Mungu. Pasa wiki kadhaa zilizopita, miezi kadhaa iliyopita, siku moja nilikuwa nimemfikishia mgeni wangu katika hoteli fulani. Sasa siku hiyo mgeni anaondoka pale, nikawa nakwenda kumchukua yule mgeni. Sasa ile hoteli tulikuwa na makubaliano nayo, wageni wetu wanalala mahali pale, siku ya kuondoka wanaondoka, alafu sisi baadaye tunaenda ku clear bill pale. Kwa hiyo mimi siku nimefika naenda kuchukua mgeni, namkuta dada mmoja yuko pale counter, ananiambia leo lazima mlipe cash, vinginevyo mgeni atoke. Nikamwambia dada, lakini sisi ni taasisi, tuna utaratibu na nyie ya kwamba huwa tuna. Dada akaniambia mgeni atoki leo. Nikajiuliza, ashukuriwe Mungu, kwenye gari nilikuwa nimetembea na hela. Nikaenda baada ya kuwa tumezozana kwa muda mrefu kidogo, kama dakika 10 15, nikaenda kulikuwa kuna hela za kwenda kufanyia vitu vingine. Nikaenda nikachukua zile hela, nikaja nikamlipa. Wakati namlipa yule dada akaanza kulia. Alipokuwa analia akasema akaanza kusema mimi namchukia Mungu. Kumbe shida yote iliyokuwepo sio kulipa. Shida ilikuwa ni kwamba anamchukia nani? Anamchukia Mungu. Nikamwambia unamchukia Mungu? Mimi namchukia Mungu. Nikamwambia kwa nini unamchukia Mungu?
Baba yangu alikuwa mtenda dhambi siku zote, ila alipoamua tu kuokoka, Mungu akamchukua akafa. Mimi namchukia Mungu. Maisha yetu yamekuwa mabaya, kila kitu ninachokifanya mimi kimeharibika. Nafanya kazi kwa ajili ya kutafuta hela. Mama yangu baada ya baba amekufa tu hakukaa na sisi, akakimbilia akaolewa na mwanamume mwingine ili kuficha aibu yake. Mama alipopata mimba nikasingiziwa yule mtoto aliyemzaa ni kwamba mimi ndio nimezaa, ili kuficha aibu ya mama. Kwa hiyo mimi namchukia huyu Mungu. Kwa nini amemuua baba yangu? Kwa nini ametuingiza katika mateso? Oh, nikajua hapa pameumana. Nikalipa bili vizuri, alafu wale marafiki, kulikuwa kuna watu wengine wawili pale wa dada, wakaniambia tunaomba uingie na huyu dada hapo ofisini. Nilikaa na yule dada karibia lisali zima, naongea naye, nimeingia katika kile chumba pamoja naye, analia tu mwanzo mwisho, kunionyesha machungu na bifu aliyokuwa nayo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye nikapata nafasi ya kuongea naye na kumtazamisha upendo wa Mungu ulivyo, kumtazamisha ukuu wa Mungu ulivyo, na kumtazamisha kwamba Mungu anaweza akawa ameyaruhusu haya yote yatokee kwa sababu labda alikuwa anautaka moyo wake. Baadaye nikampata yule dada akaokoka na akarudi na anasali kanisani sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wa jinsia mko hapa, uko hapa unasema, kwa nini Mungu aliruhusu nikabakwa? Kwa nini Mungu aliruhusu baba yetu akafa, ndugu zetu akachukua vitu vyote nyumbani? Kwa nini Mungu ameruhusu mimi nikazaliwa kwenye familia ya kimaskini hivi? Nateseka, tunateseka, nimeteseka chakula, nimeteseka uniform, nimetembea peku kwa muda mrefu mpaka wakati nilipokuja kupata. Leo ndio nimeanza kupata, nimekuja shuleni hapa chuoni nasipata supplementary. Ni mimi tu, una bifu na wewe. Lakini kuna wale wengine ambao unaona tu wana fly with colors. Ukiangalia ni watenda dhambi, umejitahidi hapo katikati hata ukaokoka, ukasema Yesu ni Bwana wa maisha yako, haijasaidia kitu chochote. Hapa tunapozungumza sasa hivi una bifu na Mungu. Ukiangalia watu wengine unasema hivi, haya mambo yataisha lini? Nimekuja kukwambia jioni ya leo ya kwamba we have the divine joy. Tuna usiku wa divine joy, usiku wa mgeuko wako, usiku wa kuanza upya kwako, usiku ambao Mungu anaenda kuingilia kati kwa upya maisha yako katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Kwa hiyo aina ya pili ya furaha ni furaha ambayo ni tokeo la agizo, au kwa Kiingereza tunasema command of joy. Command of joy. Kwa hiyo kuna emotional joy na kuna command of joy au command joy au furaha ambayo ni agizo. Hii ni ile furaha ambayo inajitokeza si kwa sababu kuna jambo limetendeka, ila kwa sababu tu nimeagizwa na Mungu ya kwamba ni furahi. Kwa mfano, angalia katika kitabu cha Zaburi ya 37 mstari wa 4, angalia pale. Na hii ndio tunayoita divine joy. Hii ndio tunayoita divine joy. Zaburi 37 mstari wa 4 anasema hivi: nawe utajifurahisha katika Bwana, naye atakutimizia au atakupa haja za moyo wako. Kwa hiyo kinachotangulia sio tokeo la achievement, yani sio matokeo ya kupata kwanza. Inatangulia kufurahi kwanza ili Mungu aachilie jibu la kile ninachokitaka. Haujanielewa? Ungekuwa umenielewa ungefanya kitu. Oh, haleluya. Nasema hivi, haitangulii kuona jambo kwanza, inatangulia kuwa na hii furaha kwanza, ili furaha hii itoe tokeo la hicho ambacho unamwamini Mungu kwacho. Ndio maana nasema nawe sio kwamba utapata mambo alafu ndio ujifurahishe katika Bwana. Haisemi hivi, inasema hivi, na wewe utajifurahisha katika Bwana, alafu Bwana atakupa haja ya moyo wako. Kwa hiyo divine joy huwa inatangulia, furaha ya kimungu inatangulia kwanza kabla ya jawabu la kile ambacho unakitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 16. Wathesalonike wa kwanza 5:16 anasema hivi, furahini siku zote. Ngoja niwaulize ninyi watu wa Mbeya hapa. Hivi anaposema furahini siku zote ina maana hatuna matatizo?
Ina maana hatuna shida. Ina maana shida zipo, matatizo yapo, lakini uwepo wa shida, uwepo wa matatizo, uwepo wa kila hali ninayoipitia haiwezi ikaondoa furaha niliyonayo. Na mimi nimekuja kukuambia jioni ya leo, furaha ya Mungu ikiwepo katika maisha yako haiwezi ikaondolewa na shida na matatizo ambayo unayapitia katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana nasema furahini siku zote. Unaniuliza mchungaji, itawezekanaje kufurahi siku zote? Yaani hata wakati nimeibiwa simu, Biblia inasema ni furahi. Wakati nimepoteza mpendwa wangu wa karibu, inasema ni furahi. Wakati huyo mwanamume kanipiga kibuti, inasema ni furahi. Wakati ule nimepata hasara katika biashara, inasema ni furahi. Inasema furahini siku zote. Bwana asifiwe sana. Angalia anasema katika Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 anasema hivi: lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Yesu Kristo, furahini ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi katika shangwe. Kwa hiyo kinachotangulia ni ile furaha, pamoja na nayoyapitia yote, lakini bado naweza nikafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 15. Naomba nikupe haya maandiko, inawezekana nisipate muda mzuri sana wa kuyaelezea kwa sababu ya wakati tulionao. Lakini ukiwa peke yako nyumbani, unaweza ukafanya muda wako binafsi wa kukaa na maandiko haya na kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Hii divine joy ni ile anaisema katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 15. Anasema furahini pamoja na wenye kufurahi, lieni pamoja na wale wanaolia. Kwa hiyo unaweza ukafurahi pamoja na wale wenye nini? Wenye kufurahi, lakini pamoja pia unaweza ukalia. Yaani hii kwamba ninalia haina maana kwamba hatuna furaha. Haina maana hiyo ya kwamba tunafurahi na wale wanaofurahi na tunalia pamoja na wanaolia, si kwa sababu tuna huzuni ndani yetu, ila furaha ya Bwana inatufanya tuwe na kilio cha kuwasaidia walie ili watoke katika shida ambayo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiku wa leo kuna watu tutalia pamoja nao. Oh, haleluya. Kuna watu watakuwa wanapitia vipindi vigumu ambavyo akikumbuka jinsi ambavyo alitendwa katika familia yao, oh, atakumbuka tu, atalia na sisi tutalia pamoja naye, alafu tukimaliza furaha ya Bwana itaumbika ndani yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anatutarajia katika hali zote tufurahi. Hilo ni agizo alilotupatia. Kwa hiyo hatufurahi kwa sababu mambo yote ni mazuri. Hatufurahi kwa sababu kila jambo limetendeka. Tunafurahi kwa sababu tumeagizwa na Bwana tufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikutazamishe katika maandiko mengine, Wakorinto wa pili sura ya 6 ule mstari wa 4 mpaka wa 10. Angalia pale. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 4 mpaka ule wa 10 nasema, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kwa kama watumishi wa Mungu, katika subira nyingi, katika mateso, katika shida, katika matatizo, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, katika kwa silaha za haki za mkono wa kulia na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anapitia katika maandiko haya na kututazamisha ya kwamba furaha hii inapokuwa inapitia katika maisha yetu, tunaweza tukapita katika vipindi hivi vyote, lakini mwisho wa siku tudumu katika furaha ya kimungu. Angalia anavyosema katika kitabu cha Yakobo sura ya 1 na mstari wa 2. Hii ili andiko nalipenda sana. Hebu mwambie jirani yako analipenda sana ili andiko. Mshike jirani yako, mtikise, mwambie halo jirani. Mwambie yanakuelea haya. Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 anasema maneno, anasemaje? Tuseme kwa pamoja, ndugu zangu. Mgeukie jirani yako mwambie ndugu yangu. Mwambie ndugu yangu. Kama unamjua jina mwambie Chavala. Hebu mtikise, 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 mtikise. Mtikise, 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 kisema mwambie nakusemesha wewe.
Mwambie Chavala, hesabu ya kuwa ni furaha tupu ukiangukia katika majaribu ya namna mbalimbali. Oh, haleluya! Anasema ukijua sio wewe unayejaribiwa, bali ni imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini Biblia inatutaka tufurahi hata tunapopita katika changamoto za namna mbalimbali? Kwa sababu sio sisi tunaojaribiwa, bali ni imani tulionayo ndiyo ambayo inajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, hesabu ni furaha tupu. Mwambie hesabu ni furaha tupu ukipita katika majaribu ya namna mbalimbali. Mimi sijui unapita wapi leo, lakini inawezekana unapita katika jaribu la ugonjwa jioni ya leo. Mimi sijui unapita wapi leo, lakini inawezekana unapita katika jaribu la kushindwa jioni ya leo. Mimi sijui unapita wapi leo, lakini inawezekana unapita mahali ambapo mambo yako yamekaa kushoto. Na mimi nimekuja kukwambia leo, pamoja na yote unayoyapitia, bado Mungu ni mwema, bado Mungu anaweza, bado Mungu anatenda, bado Mungu anatamani kuingilia kati, bado Mungu anatamani kutenda zaidi katika maisha yako. Haijachelewa bado au haijaharibika bado kiasi kwamba Mungu asiingilie kati. Nimekuja kukwambia jioni ya leo ya kwamba kilio kinaweza kikadumu usiku kucha, lakini asubuhi huwa kuna kelele ya shangwe, na leo kuna furaha yako inarejea, leo kuna shangwe yako inarejea, leo kuna mahali papya ambapo Mungu anakurudisha katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Yanakuelewa haya maandiko eh? Unaelewa haya maandiko eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia mimi ni mwalimu wa neno. Oh, haleluya. Kwa hiyo nataka nikulete mahali ambapo unapata evidence au ushahidi wa kimaandiko. Maana wakati mwingine tunaweza tukazungumza tu mambo kutoka kichwani. Tunataka tulete ushahidi wa kimaandiko. Nikikwambia furahi, si kwa sababu nimekula leo. Furahi si kwa sababu nina hela mfukoni. Furahi si kwa sababu madeni yote yameisha. Naweza nikawa na deni kubwa sana la benki, lakini bado nafurahi. Na nimekuwa nikimwambia mke wangu, si kwamba tumekuwa na maisha ambayo yamekuwa tambalale tu, eh? Maana tunakumbuka wakati ule tunaokoa tulikuwa tunaambiwa tambalale kwa Yesu tambalale. Tuliambiwa hivyo, si ndio eh? Lakini baadaye tukagundua kwamba tuliambiwa hakuna milima, tumegundua ndani ya Yesu kuna milima pia. Bwana asifiwe sana. Na milima ndio inatufanya tumuelewe Mungu vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Uwezo ukajua uwezo wa gari lako mpaka utakapokutana na mlima. Kutana na mlima ndio unajua uwezo wa nini? Wa gari lako. Kwa hiyo wakati mwingine milima inatusaidia kutufanya tumjue Mungu zaidi. Na nitakuonyesha kimaandiko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio rahisi sana kufurahi ukiwa unapita katika majaribu, bali neno la Mungu linatuagiza tufurahi katika majaribu. Kwa hiyo sitaki usiku wa leo uondoke hapo ukiwa na emotional joy. Maana watu wengine wanajua sasa tutakuja tuwachekeshe, tuwafurahishe, ndio divine joy. Pamoja na hayo yote ulionayo, tunakwambia bado Mungu ni mwema katika maisha yako. Na unatoka ukiwa na kicheko, unatoka ukiwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unakumbuka habari za Ayubu? Ayubu anafika mahali kila kitu kinakwisha, kimeharibika. Alafu baada ya kuwa amemaliza kuambiwa taarifa zote, akasimama akasema maneno haya: Bwana ametoa na Bwana ametoa. Nini tena? Jina la Bwana litukuzwe. Yaani hujanielewa, umepata discontinuation shuleni. Alafu unasema Bwana alinileta chuoni na Bwana ameniondoa chuoni, jina la Bwana litukuzwe. Si unaona ilivyo rahisi eh? Rahisi ngumu. Bwana asifiwe sana. Bwana ametoa. Na Bwana, kumbuka wakati huo watoto wake 7 wamekufa. Kumbuka wakati huo Ayubu anasema maneno haya, ng'ombe wake wote walikuwa wameondolewa. Alafu mke wake anakuja anamwambia Ayubu, hata sasa bado wewe unamwabudu Mungu? Bado wewe unampenda Mungu? Kwa sababu alijua namna pekee ya hii furaha ya Ayubu kuondoka ndani yake asababishe Ayubu asimwabudu Mungu. Nimekwambia divine joy ni matokeo ya uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. Kwa hiyo akajua Mungu akiondoka, ili jamaa litakuwa kama mimi. Ayubu alipoambiwa haya maneno yote na mke wake, akamwambia, na wewe unazungumza kama wanawake wapumbavu. Tulikuja duniani bila kitu, kisha tutaondoka bila nini? Bila kitu.
Anamwambia mke wake, mtu wa karibu. Hivi ulishawahi kupita mahali ambapo unajua ngoja nikienda kwa kaka John leo kumshirikisha hili jambo, alafu John atanitia moyo, alafu ukifika kwa John, John ndio anakuongezea nyundo nyingine ya juu yake. Ding! Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Najua nazungumza na watu ambao wanapita mahali. Hata mimi kuna mahali ninapita, lakini hainifanyi niache kumtumikia Bwana. Hainifanyi niache kumpenda huyu Mungu. Hainifanyi nianze kucompromise sasa. Hainifanyi nianze kuishi chini ya kiwango. Hayo yote yapo na nitapita na nitayapita tu. Biblia inasema nitazicheka, mwisho wa siku nitazicheka nyakati zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio rahisi kufurahi ukiwa katika hili agizo la kufurahi. Sio rahisi. Na mimi sijaja kuambia hapa jioni ya leo ya kwamba itakuwa rahisi. Inawezekana tukatoka hapa na bado yapo na yakaongezeka, lakini unatakiwa kujua ya kwamba umeagizwa kufurahi. Tuko pamoja? Sitaki kukupa cheap psychology. Kukwambia yamekwisha, yamekwisha, haya simama, fanya hivi, pepea kitambaa, kusema zimeondoka, zimeondoka. Wewe tunaweza tukapepea kitambaa na zikabaki. Kwani hujawahi kuona umepeperusha kitambaa hivi na haya, shika usukani, endesha gari. Unaendesha kwani sasa hivi? Si uliendesha gari wewe kanisani au kuendesha? Si bado unatumia TZ11 wewe? Si unajua TZ11? Mguu mmoja unaweka na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado haijageuza nafasi ya Mungu wetu katika maisha yetu. Bado haijaondoa nafasi ya kwamba Mungu anafanya hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio rahisi kufurahi ukiwa unapita katika majaribu, bali neno la Mungu bado limetuagiza ya kwamba tufurahi. Angalia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 anasema maneno haya. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasemaje? Hebu mgeukie jirani yako huyo, mshike, mwambie wewe ndugu yangu, nasema na wewe. Anasema furahi. Mwambie tena furahi. Kuna watu furaha huwa inaondoka eti kwa sababu hana hela. Kuna watu eti furaha huwa inaondoka eti kwa sababu gari limechukuliwa. Kuna watu eti furaha huwa inaondoka eti kwa sababu sijui kitu gani. Anasema furahini siku zote katika Bwana, tena nasema furahini. Kwa hiyo unahitaji kufurahi. Hebu mwambie jirani yako unahitaji kufurahi. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kauliza sasa, mchungaji, inawezekanaje nikafurahi wakati napita katika hizi changamoto? Inawezekanaje? Angalia hapo hapo Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Anasema hapo hapo, ametupa jibu pale pale. Maana watu wengine walikuwa wanajiuliza maswali kama hayo. Inawezekanaje nikafurahi wakati ninaumwa? Inawezekanaje nikafurahi wakati ndoa yangu haiendi vizuri? Inawezekanaje nikafurahi wakati watoto wangu wamekimbia nyumbani? Inawezekanaje nikafurahi wakati sina kazi, nimemaliza degree, wenzangu wanatoka huko nyuma wanapata kazi, mimi sina kazi? Inawezekanaje nikafurahi? Anatujibu pale katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Anasema hatimaye ndugu zangu, hebu mwambie hatimaye John, hatimaye Anna, hatimaye Epi, hatimaye Chavara. Anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya heshima, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Unawezaje kuendelea kufurahi katikati ya matatizo ulionayo? Kwa kuondoa macho yako katika shida ulionayo na kuendelea kutafakari uzuri na ukuu wa Mungu. Watu wengi sana mnashindwa kuendelea kufurahi katika hali mnazozipitia kwa sababu umeifanya shida yako na tatizo yako na macho yako yako pale. Nasikiliza, kwa kadri unavyoiangalia shida yako, unavyolitazama tatizo ulilonalo, unalikuza na kulikuza na kulikuza na kulikuza, unalifanya kuwa kubwa tatizo lako kama mlima Kilimanjaro, na Mungu wako unamdogodesha na kumdogodesha na kumdogodesha, anakuwa kama sisimizi, na unamtumbukiza katika chupa ya maji hiyo na unamfungia kule. Na kuna watu tatizo lao ni kubwa kuliko ukubwa wa Mungu wao. Nimekuja kusema jioni ya leo ya kwamba leo tunaanza kulifanya tatizo langu kuwa dogo, na lidogodesha na kulidogodesha na kudogodesha mpaka kwenye chupa ya maji, tutalifungia pale, tutaliweka pale, na Mungu wetu tutamnenepesha na kumnenepesha na kumnenepesha. Oh, haleluya! Nataka watu watakaomnenepesha Mungu wao.
Wakati nimemwoa mke wangu miaka 22 sasa, 22 iliyopita, yeah. Wakati nimemwoa, moja kati nilipokutana naye, moja kati ya vitu nilimwambia ni hiki, na naomba niwaambie na ninyi kitakusaidia. Mwambie kitakusaidia. Kitakusaidia sana. Na hii ndio kanuni mimi naishi. Huwezi ukanikuta nimekutana na jambo lolote likaniweka chini. Haiwezekani. Kanuni ninayoishi ni jambo lolote nikilipata huwa najiuliza maswali yafuatayo kwamba je, naweza nikalitatua? Kama ndio, natatua, si limeisha. Naweza nikalibadilisha? Kama ndio, nalibadilisha. Kama nikishajua sina uwezo wa kulitatua, sina uwezo wa kulibadilisha, siliwazi, silifikiri, silizungumzie. Umenisikia? Siliwazi, silifikiri, silizungumzie. Yaani Pastor Chavala sasa hivi hata ukiwaza kwamba huna hela mfukoni, mawazo hayawezi yakaita hela mfukoni. Umenielewa? Hata ukianza unatembea happy, hatuna hela. Nani pale hatuna hela. Unajua katibu pale hatuna hela. Unajua nini? Sina hela. Haisaidii. Haiwezi kukubadilisha chochote. Kwa hiyo siliwazi, silifikiri, silizungumzi. Shida yako umeliwazia sana mpaka vidonda vya tumbo. Shida yako umelifikiria sana mpaka unapata mental block, kichwa kinachanganyikiwa, unashika tu umedondoka mwenyewe. Juzi juzi hapa kabla sijaja huku kama wiki mbili zilizopita nilikutana na kijana mmoja, yani amewaza jambo kiasi kwamba mpaka anaumwa, wakaanza kumwambia kwenye ubongo wako kuna uvimbe. Akaja kwangu nikamwambia wewe una uvimbe. Una uvimbe. Na nikamwambia ukitaka kujua mimi una uvimbe, njoo. Tukakaa tukaongea, nikampa dozi ya maneno ya Mungu na kitu cha kufanya. Nikamwambia kalale leo, kalale na kesho kutwa, pumzika kabisa, acha kuliongelea, kesho kutwa kapime. Alipofika kwa daktari akamwambia, mbona hamna uvimbe tena? Kwa shida ilileta mpaka uvimbe, inaleta mpaka vidonda vya tumbo. Hizo ulcers zilizonazo umeliwazia, umelifikiria. Jambo lolote ambalo huna uwezo wa kuliweza, usipoteze time yako kuwaza, kufikiri, uwezo ukaligeuza. Yaani hata nikiwaza sasa hivi, sasa sina nyumba, kwa hiyo wewe unapanga tu, ridhika na kupanga. Biblia inasema utaua na kuridhika. Kwa hiyo ridhika na ulichonacho saa hiyo. Bwana asifiwe sana. Mpaka nyumba itakapofanyaje? Kuja. Hata nikiwaza sasa hivi sina gari. Kwani kwa mawazo yataleta gari? Gari, hela au nguvu ya au Mungu ndio analeta gari. Kwa hiyo ni au umpate Mungu kwa wakati wake akuletee, au uzipate hela uende dukani ukanunue gari. Kwa hiyo usianze kupoteza vitu vingine, mawazo mengine ambayo. Kwa hiyo hiyo ni kanuni nilimwambia mke wangu, na tangu wakati huo naisha. Akija kuna jambo analia, namwambia siliwazi, silifikiri, silizungumzi. Yaani ananiangaliaga, anasema huo moyo wako. Namwambia ndio moyo wangu. Bwana asifiwe, siliwazi, silifikiri, silizungumzi. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu ameruhusu niwepo hapa, anajua namna ya kunitoa. Kama hataki kunitoa, tutapita mpaka pale atakaposema imetosha tutoke. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata nikiwaza nikifikiri hatuwezi tukatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yako unawaza sana. Shida yako maisha ni marahisi sana, wewe umeyafanya kuwa magumu. Usiyafanye maisha kuwa magumu. Hebu Mungu akija kumwambia usiyafanye maisha kuwa magumu. Maisha ni marahisi sana. Tunafanya mambo ambayo sio ya kwetu, pastor. Tunajipa kazi zisizokuwa za kwetu. Ndio, Bwana asifiwe sana. Mpaka Naumu aliwahi kuuliza katika Naumu 1:9 akasema unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Yaani aliona watu wamewaza kwa ajili ya matatizo yao na shida zao, akasema sasa hawa watu namna pekee ya kuwatoa huku watoke kuwaza kwenye mambo yao, waanze kuwaza kwa ajili ya Bwana. Oh, haleluya. Unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Usipoteze muda kuwaza vitu vingine. Sasa nikiwaza sasa sina chips kuku, kwa hiyo sijala chips kuku miaka mingi. Kwa hiyo kwani nikiwaza inaita chakula, inamleta kuku na chips mezani? Kinacholeta chips na kuku mezani ni hela. Au nimgongee Pastor Chavani nikiona amepeleka kuku nyumbani. Pastor, leo nakuja, nimeona hiyo chips nakuja kula pastor. Yaani unalazimishia unaenda kula, ila sio kuwaza. Bwana asifiwe sana. Mwambie jina lako, acha kuwaza. Mwambie usijipe shughuli nyingine ambazo hutaki kujipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema tuyawaze yale yaliyoko kwa Kristo juu. Kwa hiyo namna pekee ya kuwa na furaha siku zote, jifunze kuwaza. Mimi nimejifunza nikiwa naumwa, naanza kuwaza mistari ya uponyaji katika maisha yangu.
Nikiwa sina hela, naanza kuwaza mistari ya mafanikio katika maisha yangu. Nikiona huduma haiendi, yani hata niking'ang'ana sasa kanisa ndio likue. Kanisa mimi sina nguvu ya kulikuza kanisa. Nitafanya event, nitaandaa Divine Joy, nitaandaa sijui tutajibiringita hivi, praise team imba, weka microphone hivi. Hata wakifanya kama kanisa sio wakati wa kukua, haliwezi likakua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu sipotezi muda kujiwazisha navyo. Bwana asifiwe sana. Mimi nafanya ninachopaswa kufanya kwa wakati ninaotakiwa kufanya, na nitakifanya kwa ubora ambao natakiwa kuufanya, alafu akuzae ni Mungu, atendaye ni Bwana, atoae ni Bwana. Biblia inasema hivi, kuinuliwa hakutoki mashariki wala hakutoki magharibi, kuinuliwa kunatoka kwa Bwana. Kwa hiyo don't waste your time kuwaza vitu ambavyo hupaswi kuviwaza. Mmenielewa? Mmenielewa? Usijipe shughuli ambayo hutakiwi kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafakari, angalia Wakolosai. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yakitosha mnaniambia yametosha. Bwana asifiwe sana. Maana tunaweza tukazungumza haya mambo ya Divine Joy mpaka kesho. Haleluya. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na pili anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Shida yako unawaza vitu vilivyoko chini hapa, na ndio maana huendi mbali. Waza yaliyo juu, Kristo aliko. Kwa hiyo agizo la furaha linatutaka kufurahi hata tunapopita katika shida mbalimbali. Tusiiwazie shida yetu. Shida ya Wakristo wengi leo, mnawazia shida zenu, mnawazia matatizo yenu. Kuwaza na kuzifikiria shida zako hakuwezi kukatatua kile ambacho unakipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa mchungaji, ninatokaje hapo? Ninatokaje? Ninatokaje hapo? Ninawezaje kubaki katika agizo kuu? Bwana asifiwe sana. Ninawezaje kubaki katika agizo kuu? Mambo makubwa manne, alafu nitakuwa namaliza. Mambo makubwa manne nitakuwa namaliza. Tuingie kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Pastor, sasa nimejua kumbe natakiwa kuwaza, kutafakari. Nifanyeje sasa? Nifanye nini ili niendelee kubaki katika agizo hili kubwa? Njia zitakazotusaidia kutii agizo la furaha. Ya kwanza, furaha ni tokeo la maombi kwa Mungu. Unapokuwa mtu wa maombi, itakusaidia sana kubakisha hii divine joy, hii furaha ya kimungu. Shida pastor iko hivi, Wakristo wengi wanapopita katika shida za namna mbalimbali huwa wanaacha kuomba. Na muangalie mtu yeyote ambaye anapita katika shida, kinachoshambuliwaga cha kwanza ni nguvu ya maombi. Shetani akitaka kukupiga kwa wepesi, kwanza anakutenga na wenzako, alafu anakufikisha mahali uombi, usomi neno, ufungi, ufanyi chochote. Unakaa tu ukitazama na kuwaza kwamba itabadilika, itabadilika tu, itabadilika tu kesho, itabadilika tu kesho. Kumbe ndio unapigwa hivyo. Itabadilika tu kesho, itabadilika kesho. Kwa hiyo anza kuomba. Kwa kadri unavyokuwa unaomba, una energize, unajaza nguvu yako ndani ambayo inakuwezesha hata pamoja na gumu unalolipitia, lakini bado furaha ya Mungu inabaki katika maisha yako. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7 anasema maneno haya. Wafilipi 4:4 mpaka 7 anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, kwa kuwa Bwana yuko karibu. Mstari wa 6 anasema hivi, naupenda sana, msijisumbue kwa neno lolote. Wangapi mnajisumbua leo kwa ajili ya mchumba? Oh, Mungu mchungaji, unajua umri wangu umeenda. Kwa hiyo unajua mchungaji, tuna miaka 5 tuko kwenye ndoa hatuna mtoto. Kwa hiyo kuna watoto wangu fulani walikuja, tumekaa nao miaka 9 hawana mtoto. Hakuna aina ya maombi sikuwahi kuomba pamoja nao. Maana wakikaa hivi hivyo siku mbili tatu wanakuja, mchungaji, mtoto sasa, mtoto mchungaji, tunaomba, unajisikia tufunge pamoja nao, unajisikia nini pamoja nao, hivyo miaka 9. Alafu siku ya siku wanakuja ofisini kwangu wananiambia, Pastor, mama ni mjamzito. Miaka 9 wamekaa kwenye ndoa. Hawana mtoto, wamepata mtoto. Mwingine miaka 5. Lakini mwingine mmoja huyo siku moja amekuja na mke wake, naona tu nimemaliza ibada, yeye na mke wake Wanakuja ofisini kwangu, yeye na mke wake. Wakaniambia, mchungaji, tuna jambo. Jambo gani? Mchungaji, unapotuona hapa sisi, mimi nimeshikana na mke wangu hapa, tumekuja. Tunataka tupate mimba na mapacha. Mimba na mapacha. Nikamwambia, mmeamini kabisa? Nikamwambia, pigeni magoti. Nazungumza nguvu ya maombi. Nikawaombea. Miezi miwili baadaye, nani kijana anakuja ananiambia mke ni mjamzito. Nikamwambia ndio mapacha hayo. Miezi mitatu mama minne anashindwa kufanya baadhi ya vitu, akasema ngoja tukapime. Kwenda kupima, daktari anamwambia hongera, kuna mapacha wawili tumboni kwenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nazungumza nguvu ya nini? Hapa ninapozungumza wana mapacha pale kanisani na wanaikumbuka siku ambayo walikuja ofisini kwangu wakashikana mikono wawili wakaomba watoto mapacha. Nikawekea mikono nikasema Mungu kwa kadri ya haja ya mioyo yao uwape. Bwana asifiwe sana. Dada mmoja alikuwa ni mjamzito kanisani pale. Siku moja tuko katikati ya ibada hivi, akaanza kubleed. Akashindwa kuinuka, ibada yote imeisha pale, yeye amekaa hapo na alikuwa amevaa nguo ambayo inaonyesha. Kwa hiyo alikaa pale akachafua kiti chote pale. Nimemaliza ibada, watu wanakuja kuniambia dada fulani, yule mjamzito, amebleed, mtoto ametoka. Nikamwambia hajatoka. Hajatoka, ulikuwepo? Hajatoka. Akaniambia, hao wanaoniambia ni madaktari. Nakumbuka mimi ni mfamasia, najua mwanamke mjamzito akibleed hivyo nini kimetokea. Nikiwa nimekaa pale, Roho Mtakatifu akaniambia inuka, nenda. Nikaenda pale kwenye kiti cha yule dada, nikaweka mikono, nikamwombea. Nikamwambia Mungu, hao wanasema mtoto ametoka, mimi nasema hajatoka. Nikaomba pale, nikamwambia dada, jipe moyo, kuwa na imani. Akasema ndio baba. Nikamwambia futa machozi, akafuta machozi. Nikamwambia kampelekeni kule kwenye vyoo, wakampeleka wakamsafisha. Nikamwambia mpelekeni kwenye gari, mpelekeni hospitali mkacheki, huyu mtoto hajatoka. Bwana asifiwe sana. Wakapeleka dada wa watu kufika hospitali, daktari anaangalia, anasema mimba tu ilikuwa inatishia kutoka, lakini mtoto hajatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ninapozungumza huyo mtoto alizaliwa na sasa hivi ana mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ana mdogo wake. Siku mdogo wake amezaliwa, wakapewa taarifa hiyo hiyo. Daktari alipokaona kale katoto akasema, oh mama, mtoto wako ana matundu mawili kwenye moyo. Yule binti akaanza kulia tena, ananipigia, baba, wameniambia mtoto ana matundu mawili kwenye moyo. Nikamwambia hana matundu. Oh, mchungaji, nikamwambia hana matundu. Sasa ananiambia labda mtoto ni mtundu ila hana matundu. Wiki kama mbili zilizopita nikiwa ofisini napigiwa simu, wakaniambia nenda alafu angalia, tunakupa tu kama miezi kadhaa, utakuja tuangalie mtoto akikua kwa tutakuandikia kibali na referral uende Jakaya nini ile Muhimbili kule akafanyiwe akazibwe, wakamfanyia operation ya kuziba matundu. Nikamwambia huyu mtoto afanyiwe operation. Nazungumza nguvu ya maombi. Bwana asifiwe sana. Wiki mbili sijui tatu zilizopita hapa, yule dada, niko ofisini nasikia simu inalia. Dada ananipigia, analia kwenye simu. Namwambia kwani ni nini? Akaniambia baba, mtoto wangu yuko salama. Daktari ameniambia matundu yote yameziba. Ana matundu. Bwana asifiwe sana. Maombi, nazungumza nguvu ya maombi. Kinachoshambuliwa cha kwanza na kuwafanya watu wapoteze furaha ya Mungu ni maombi. Na usiruhusu maombi yako yakatafunwa. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, furaha ya agizo la Mungu ni tokeo la kujua neno la Mungu na kukaa katika neno la Mungu. Narudia, furaha ni tokeo la kujua neno la Mungu na kukaa katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4 anasema hivi: na haya tunayaandika ili furaha yenu iweze kutimizwa. Yaani Biblia imeandikwa ili kila unapoisoma furaha yako iweze kutimizwa. Mchungaji, nataka kubaki katika furaha hii ya kimungu. Soma neno. Kuwa na ratiba ya kusoma neno. Katikati ya shida na mambo unayoyapitia usiache kusoma. Hivi ni vitu ambavyo huwa vinashambuliwa.
Tuwe na neno la kuweza kulisimamia katika hali na mazingira unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nakumbuka wakati niko chuo kikuu, napendaka kusema hii hadithi ili wasaidie watu wengine. Mimi nitaka kuacha shule nikiwa kidato cha tatu. Ndio wito ulikuja wa Injili mwaka 93. Ndio nataka kuwa mchungaji. Nikaenda kidato cha tatu, namwambia baba nataka kwenda kuwa mchungaji. Baba akaniambia mjinga wewe. Kidato cha tatu nataka kwenda nani, hujasoma wewe. Anasema babangu ni Mwanglican. Akaniambia wacha kabisa hizo habari, sitaki kusikia habari za kwenda kumtumikia Mungu wako mpaka siku utaniletea degree hapa. Kwa hiyo mimi kuanzia form 3 nilianza kusoma degree kwa ajili ya baba. Bwana asifiwe sana. Nikamaliza form 4 nikafaulu. Nikaenda form 5, form 6 nikafaulu. Nimefika chuo kikuu sasa, naenda chuo kikuu, sijui hata naenda kusomea nini kwa sababu sikuwa na mpango wa kwenda kusoma chuo kikuu mimi. Mimi nilikuwa nikutoka form 3 niende nikamtumikie Bwana. Nimefika chuo kikuu, tumeingia darasa letu, tulikuwa tumeingia darasani wanafunzi 28. Mwalimu mmoja eti anaingia darasani anasema darasa kubwa hili kubwa sana, lazima tuwapunguze. Nikasema sio mimi, mimi nimekuja kusoma kwa ajili ya degree ya nani? Ya baba, ili nikamtumikia nani? Mungu, sio mimi. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Nikasoma, nimemaliza degree chuo kikuu Muhimbili pale 2002, nimemaliza degree yangu hivi. Hiyo siku nimemaliza degree ya graduation, siku hiyo kwanza nilifanya send off. Bwana asifiwe sana. Wiki iliyofuatia nikaingia kwenye ndoa. Nikaenda nikampelekea baba degree yako hii hapa. Kuanzia 2002 past mimi nilikuwa mchungaji msaidizi. Ndio nilianza. Si alisema nikimletea degree na kuwa mchungaji. Nilipompelekea degree yake nikaanza kuwa mchungaji. Neno, kaa na neno. Ulisikia neno gani ambalo Mungu amekuweka? Soma maandiko. Kuna watu hapa ni Wakristo, mmekaa ndani ya ulokole, mmekaa ndani ya kanisa miaka na miaka, haujawahi hata kumaliza Biblia. Sasa sisemi kumaliza Biblia ndio kuwa wa kiroho, mimi sina maana hiyo, lakini hiyo dalili tu kwamba hujamaliza Biblia ni dalili ya kwamba usomi Biblia. Na kuna wengine mna Biblia zenu miaka mitatu bado ni mpya. Bado ni mpya. Bwana asifiwe. Wengine, oh, pastor, sisi Biblia za karatasi tulishaacha, tunasomaga za simu. Sawa, nionyeshe hiyo Biblia yako ya simu ina ushahidi kwamba unaisoma. Maana hizi Biblia zetu za karatasi huwa tunapiga mistari, tunaweka sijui nini. Hata hiyo ya simu, mtu anayesoma huwa anapiga mistari, anaweka alama, ya kwako imewekwa alama. Au isomi, usidanganye. Furaha ni tokeo la kukaa katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni tokeo la kudumu katika neno la Mungu. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 anasema maneno haya. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Neno linapokuja linaleta hii furaha ya Roho Mtakatifu, ambayo hii furaha ya Roho Mtakatifu ndiyo divine joy, ndiyo furaha ya kimungu. Huna neno, wewe utakuwa ni mtu wa kulia tu. Geukia jirani yako muulize, una neno? Kuna watu hapa mko mnasoma degree, si ndio eh? Una neno lililokupeleka kwenye hiyo shule. Uko hapa unafanya biashara, una neno kwenye hiyo biashara. Uko hapa ni mkulima, una neno ambalo unalisimamia katika hicho kilimo chako. Ndio maana kila wakati unatandikwa tu kwa sababu una neno la kusimamia. Tafuta neno. Hebu geukia jirani yako mwambie, tafuta neno. Kaa katika neno, soma neno kila wakati. Biblia inasema hili neno la Mungu ni kama sega la asali. Ninapopita katikati ya shida naitafuta sega la asali. Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema neno la Bwana ni taa inayoniangazia katika njia yangu, ni mwanga katika njia yangu. Kwa hiyo nikipita hata katikati ya wakati wa storm, wakati wa kukata tamaa, Zaburi 119 inaniambia neno la Bwana ni taa katika njia yangu. Kwa hiyo sitapotea, sitaangamia katikati ya giza, katikati ya mambo nayopitia, neno la Bwana litanisaidia. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Nataka niwaone watu watakaosema kuanzia leo naomba, watu watakaosema kuanzia leo nafanya uamuzi wa kusoma neno. Ili neno litakuwa chakula changu, ili neno nabadilisha ratiba zangu, litakuwa priority yangu, litakuwa kipaumbele changu cha kwanza. Na ukifanya hivyo utaona Mungu akiingilia kati katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, furaha ni tokeo la kuwashirikisha wengine habari njema ya wokovu. Pastor, unataka kuwa mtu mwenye furaha siku zote? Anza kuwa mhubiri wa Injili. Anza kuliishi agizo kuu, Great Commission. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote ambao wameshiriki katika kazi au wanashiriki katika kazi ya kuwashuhudia wengine, Mungu huwa anawaliwadi kwa hii furaha ya kimungu. Ngoja nikuonyeshe kimaandiko. Luka sura ya 10 mstari wa 17. Anasemaje? Luka 10:17. Ndipo wale 70, hao ni wale wanafunzi wa Yesu Kristo waliwatumwa waende kuhubiri Injili. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha. Unaona nini? Wametumwa kwenda kuhubiri Injili, wanarudi kwa nini? Kwa furaha, wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina. Kwa hiyo kitendo cha wao kwenda kuhubiri, wanarudi na furaha. Shida yako una furaha kwa sababu umejifungia ndani. Shida yako una furaha kwa sababu huwashirikishi wengine habari njema. Shida yako una furaha kwa sababu kuna kitu kikubwa kama hiki divine joy na hujambeba hata rafiki yako mmoja kuja naye mahali hapa. Shida yako ni unaenda kanisani peke yako, hata umlipii nauli mwenzako akwenda naye. Mshike mtu mwambie, oh haleluya, kuna mahali nimepata furaha, ngoja na wewe nikupeleke. Unamshika mkono unampeleka. Unaweza usijue habari ya kuhubiri, lakini unajua tu kuwaleta kanisani, na ukiwaleta kanisani wapeleke kwa ofisini kwa mchungaji. Mwambie mchungaji, nina mgeni wangu, naomba leo aje huku nikuletee huku ofisini. Alafu mchungaji, unajua huyu mtu bado hajampokea Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Hiyo umemaliza kwako. Kazi ni kwa mchungaji. Unamwambia mchungaji, huyu hapa. Bwana asifiwe sana. Alafu unatoka unasema, huyu ni mchungaji wangu, unavyoniona kanibadilisha. Alafu unamsifia mchungaji wako, alafu unamwacha naye. Mchungaji kazi yake anapampu neno ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kuhubiri injili inaleta, it brings joy. Inaleta furaha, inaleta furaha, inaleta utoshelevu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 48, 13:48 anasema maneno haya. Matendo ya Mitume 13:48 anasema, mataifa waliposikia habari njema wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Unaona, mataifa waliposikia, sikia, kila wakati unapoleta neno la Mungu inaleta furaha. Anza kuhubiri na utaniambia kama maisha yako yatabaki vile yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 3 anasema maneno haya. Matendo ya Mitume 15:3 anasema, basi wakisafirishwa, huyu ni Paulo na kanisa, wakapita katikati ya nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao. Mataifa wakafurahishwa, wakawafurahisha ndugu sana. Yaani kitendo cha wao kuhubiri, furaha ya Mungu ilikuwa inakuja. Unajua Biblia inasema hivi, pana furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye haki mmoja anapotoka. Mungu akifurahi huwezi ukabaki wewe bila kufurahi Bwana. Oh haleluya! Jua namna ya kumfurahisha Mungu. Na mimi natafuta watu ambao watajua namna ya kumfurahisha Bwana. Oh haleluya! Jambo la nne na la mwisho katika siku ya leo. Oh haleluya! Furaha ni tokeo la ibada binafsi na hasa ibada ya kusifu na kuabudu. Ngoja niseme na wale ambao wakijaga ibadani na hasa wakati wa ibada ya kusifu na kuabudu wanakaa chini. Alafu wana shida. Sasa mchungaji, unajua mimi nina shida yangu tu. Ngoja tu mchungaji akimaliza hapa nitasikiza tu neno alafu nitaenda ofisini kwake aniombee niweze kutoka. Sikiliza, mahali pa kufunguliwa kwako ni wakati wa sifa na kuabudu. Oh haleluya. Wakati unajua sifa na kuabudu inalisha njaa ya Mungu. Hamjanielewa watu wa Mbeya? Nasema sifa na kuabudu inalisha njaa ya nani? Ya Mungu. Tuna sifa na kuabudu ndio wakati ambao sisi tunamhudumia Mungu. Na sikiliza, Mungu hawezi akakubali umuhudumie asikuhudumie. Mungu hawezi akakubali umlishe njaa yake akuache wewe una njaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16 inasema maneno haya. Wakolosai 3:16 anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kila wakati unapoimba, neema ya Mungu inaachiliwa mioyoni mwenu. Bwana asifiwe sana. Unaimba nini? Mchungaji ametuonyesha hapa, unaweza usijue kupiga vyombo kama yule dada alikuwa amekaa pale hajui kupiga ile bass guitar, lisikusumbue. Hujui kupiga drum kama ndugu yangu alikaa pale, hujui hata kuimba, sauti yako wakitafuta kwenye keyboard wanaikosa, maana ni sauti ya 8. Isikusumbue. Mungu aangalie uzuri wa sauti, aangalie mpangilio wa maneno, anachoangalia ni moyo ulio tayari kumwambia mambo makuu ya kile ambacho Bwana anatenda. Unamwambia Bwana, ninakushukuru, asante kwa ajili ya ugonjwa huu ambao umekuja katika maisha yangu. Ninajua hii ni fursa ya mimi kuthibitisha ya kwamba wewe ni Jehova ambaye unaponya. Asante Bwana kwa sababu ulichubuliwa kwa ajili ya makosa yangu, ulipigwa kwa ajili ya dhambi zangu, na kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Watu wengine hawajui ya kwamba ninaimba sifa mahali hapo. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuimba na kusifu sio kuimba zile nyimbo. Maneno unayatoa katika kinywa chako ndio sifa, ndio ibada. Mungu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya hali ninayopitia sasa. Ninajua ninapita katika kipindi ambacho sina fedha, lakini ninajua jambo moja, hii biashara wewe ndio ulinipa ili wazo la kufanya hii biashara. Neno lako linasema wewe ni Mungu ambaye unanifundisha namna ya kupata faida. Mungu, najua nimejaribu elimu yangu, nimejaribu njia zangu, lakini kila njia ambayo ninaijaribu ninaona haitoki. Sasa ninakuja mbele zako wewe ambaye unatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Hebu fanya saa hii Bwana, hebu nifundishe yale mapito ya zamani ambayo ulioelekeza watu wengine namna ya kuyapita, nifundishe na mimi katika biashara hii, na najua utakwenda kunitoa, maana wewe ndiye uliyesema njia za kutoka mautini anazo Bwana. Hata njia ya kutoka katika madeni haya unayo Bwana, njia ya kutoka katika shida ya ndoa hii unayo. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunasikia moyo wa ibada jinsi ulivyo, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule umepitia katika jambo gumu, umelia na kulia na kulia, alafu unakumbuka habari za Daudi katika Samueli wa kwanza sura ya 30. Biblia inasema Daudi alipokuwa ameenda nyumba huku nyuma, mke wake na mali zake na kila kitu kikatekwa. Waliporudi wote walilia na Daudi naye akalia, lakini wengine wakashika mawe wanataka kumpiga Daudi. Biblia inasema Daudi akainuka akajitia nguvu katika Bwana. Na wewe unasema na mimi Bwana nimekuja nijitie nguvu katika Bwana. Nimelia kweli, jana nimelia, juzi nimelia, siku ile nyingine nimelia, lakini leo nimeamua kujitia nguvu katika wewe Bwana. Wewe ni Bwana ambaye unasema kilio kinaweza kikadumu usiku kucha, lakini asubuhi huwa kuna kelele ya shangwe. Baba, nimekuja kuitafuta asubuhi yangu katika jina la Yesu Kristo. Fanya njia mahali pasipokuwa na njia, tengeneza Bwana, fanya mlango mahali pasipokuwa. Hapo ndio unazungumza divine joy. Si unaona jinsi ambavyo inaleta furaha hii Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani shetani kwa mfano anakushikaje hapa? Sababu neno umejaa, maombi umejaa, na moyo wa ibada unao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanainuka wanasema yuko wapi Mungu wake? Wanakucheka wanasema yuko wapi? Unasema Bwana nakushukuru. Wewe ni Bwana uliyesema utateta nao wanaoteta nami. Bwana, wewe umesema katika Zaburi ya 24 ya kwamba wewe ni mfalme wangu ambaye unatangulia. Wewe umesema katika kitabu cha Mika sura ile ya 2 mstari wa 13 unasema avunjaye ametangulia mbele yangu. Baba, ninakushukuru kwa sababu japokuwa wamekaa mbele yangu, lakini wewe unatangulia mbele yangu, unavunja, unanitengenezea nafasi. Umeahidi ya kwamba utanileta mahali palipo na nafasi. Mungu, umeahidi ya kwamba katika Zaburi ya 23 ya kwamba wewe utaniongoza katika majani ya malisho mabichi. Mungu, nimekuja nahisi kuchoka, lakini natafuta majani ya malisho mabichi, natafuta maji ya utulivu. Mungu, najua nimechoka huku kila mtu ananiambia kelele hii, kelele hii. Mungu, niongoze mahali penye maji ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Je, wako hapa watu walio tayari kuomba?
Je, wako hapa walio watu tayari kumtafuta katika neno? Je, wako hapa watu ambao wanamtafuta Mungu katika ibada? Si unaweza ukasimama pale ulipo, kwa sababu tunataka tumtafute Bwana. Mimi nataka kujua, sitaki kujua umekuja na shida gani. Hiyo shida ulionayo leo tunaipeleka katika mahakama ya Mungu. Oh, haleluya! Yeye aliye mhukumu wa haki. Bwana asifiwe. Wale waimba sifa tafadhali mnisaidie, maana huu ni wakati ule wetu sasa. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Mwambie jirani yangu, oh haleluya. Hebu mtikise, mwambie jirani yangu, oh haleluya. Mwambie najua una shida yako. Mwambie najua una hali yako. Hii hali tunataka tuishtaki leo. Mwambie tunataka tuishtaki leo. Mwambie nataka kuishtaki leo. Shida yako, umepeleka ugonjwa wako kwa madaktari. Madaktari hawana majibu. Leo tunaenda kwa mshtaki, kwa judge ambaye yeye anajua namna ya kunitoa katika ugonjwa huo. Yeye ana spare ya kiungo kilicho na shida. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Anatengeneza ushuhuda wangu.
Wako umshinde adui kwa ushuhuda wako.
Mungu anakutengenezea ushuhuda usiku wa leo.
Anatengeneza ushuhuda wako, umshinde adui kwa ushuhuda wako.
Kwa
Anatengeneza,
ushuhuda wangu,
anatengeneza ushuhuda wako, ushuhuda
anatengeneza ushuhuda wangu
wangu nimshinde adui,
adui kwa ushuhuda wangu,
anatengeneza ushuhuda wangu, ushuhuda wangu, ushuhuda wangu, nimshinde adui
anatengeneza ushuhuda wangu, mshinde adui kwa ushuhuda wangu,
kwa ushuhuda. Bwana anatengeneza
anatengeneza
ushuhuda wangu, nimshinde adui.
mshinde adui. Naomba unisikilize. Unajua hili ni jambo lako wewe binafsi. Wewe ndiye unajua mahali unapopita na unajua unataka Mungu afanye kitu gani. Nataka tumwambie Mungu, nataka unitengenezee ushuhuda katika haya matusi niliyotukanwa, katika hii ndoa ambayo kama vile Hana aliitwa mke wa pili asiyekuwa na mtoto, inawezekana walimtukana matusi yote, anajaza choo, anafanya kila kitu. Mungu, nataka unitengenezee ushuhuda. It is between you and God. Ni wewe na Bwana. Unamwambia Bwana, nataka utengeneze ushuhuda wangu, nataka utengeneze ushuhuda wa ndoa yangu, nataka utengeneze ushuhuda wa kazi yangu. Kwa hiyo nataka uimbe ukimaanisha. Wewe ndio unajua mahali unapopita. Wewe ndio unajua jambo ambalo unalihitaji kutoka kwa Mungu wako. Inawezekana ukajisikia kupiga magoti, inawezekana ukajisikia kutembea, inawezekana ukajisikia kulia, kupiga makelele. Wewe fanya chochote saa hii katika uwepo huu wa Mungu. No condemnation, hakuna kuhukumika mahali hapa. Nguvu ya Mungu iko pamoja nasi. Na wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao saa hii, unayetazama katika video hii, nguvu ya Mungu iko mahali hapo. Uweza wa Bwana uko mahali hapo. You can explain better your situation. Unaweza ukaielezea vizuri hali yako kuliko sisi. Kwa hiyo unapoimba maanisha, unapoimba maanisha katika jina la Yesu. Oh, hallelujah.
Kwa ushuhuda wangu anatengeneza
Anatengeneza ushuhuda
ushuhuda nimshinde adui.
mshinde adui Unajua kiwango unachomhitaji Bwana. Wewe ndio unajua aingilie wapi. Wewe ndio unajua atende kwa namna gani. Wewe ndio unajua. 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 Sema mbele za Bwana. Sema ndoa yako. Sema elimu yako. Sema biashara yako. Sema kazi yako. Mwambie Bwana, Bwana ndoa hii, Bwana watoto hawa, Bwana wazazi, Bwana mchumba huyu, mahusiano haya, kazi hii, biashara hii, huduma hii. Sema, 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 sema mbele zake, sema mbele zake, sema mbele zake, sema mbele zake. Zungumza huduma yako, zungumza maisha yako, zungumza zai raka ya tararabose yenderebosa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Kama ni ndoa mwambie, kama ni kazi mwambie, kama ni huduma mwambie, kama ni biashara mwambie. Mwambie Yesu, nakutaka Yesu, nakutaka Yesu, nakutaka Bwana, nakutaka, nakutaka, nakutaka Yesu, Yesu, Yesu wangu, niponye leo, niponye leo, ponya mme wangu, ponya mke wangu, nisaidie masomo yangu, nisaidie kazi yangu. Yesu, umesema nisijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Usiku wa leo naomba Yesu, naomba, omba, omba, omba leo, omba leo, omba, omba leo, omba leo, omba, omba leo, omba leo, omba, omba. Inua sauti yako, mwambie Bwana, mwambie kwa huduma yako, mwambie kwa maisha yako, mwambie Jehova, nirudishie furaha yako. Ingilia kati, ingilia Bwana. Oh, Jehova, ingia Bwana, ingia Bwana. Nakutaka Yesu, nakutaka Yesu, nataka nguvu zako, nataka furaha yako, nataka mkono wako, nataka uweza wako. Omba sahi, omba sahi, mwambie, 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 mwambie. Speak to the Lord. Mwambie Bwana, nataka ushuhuda, nataka ushuhuda, nataka ushuhuda Bwana. Mwaka huu usipite Bwana bila kutenda muujiza. Mwaka huu usipite Bwana bila kutenda muujiza. Tenda muujiza, tenda muujiza, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda mfalme wangu, tenda, tenda Jehova. Kazini kwangu tenda, kwenye biashara yangu tenda, kwenye masomo yangu tenda. Nakutaka Yesu, nakutaka mfalme, nakutaka, nakutaka Bwana, nakutaka Yesu, Yesu. Tenda muujiza, tenda muujiza, tenda Bwana, tenda, tenda. Ramayandarabosika.
Anasikiliza Bwana. Ni nini unataka? Ni wapi unataka? Ni wapi unataka aingilie kati? Kararabosa. Tenda muujiza. Tenda muujiza.
Tenda muujiza. Tenda muujiza. Usiache Bwana muda upite bila kutenda muujiza. Tenda jambo jipya. Anamashela mandela manda.
Mwambie tu Mungu.
Tenda jambo jipya.
Mwambie unalohitaji atende.
Usiache Bwana muda upite bila kutenda jambo jipya. Tenda muujiza.
Unataka nini kwa Mungu?
Tenda muujiza. Usiache Bwana muda upite bila kutenda muujiza. Usiache Bwana
Mwambie! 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 Kararabosa. Rababaseke rabosa. Atende muujiza. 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 Tenda Bwana. Rabaseka rababa. Atende Bwana. Atende. Tenda muujiza Bwana. Tende. Tenda kwenye ndoa. Tenda kwenye kazi. Tenda kwenye masomo. Tenda kwenye biashara. Tenda kwenye kazi. Akaraboseka. Usiache.
Mko hapa na mna vita na Mungu, mna internal vita vya ndani na Mungu. Yaani kuna mambo unagombana na Mungu ndani. Leo ni siku ya kumaliza vita hivi. Sijui ni jambo gani ulimwamini Mungu kwalo, lakini ni kama limechelewa au ni kama lilishindikana kabisa. And it's since that time, tangia wakati huo mahusiano yako na Mungu yaliharibika. You are so disappointed. Na wengine on the same note mna magomvi ya ndani na familia mlizotoka. Kuna vitu uli expect wafanye lakini hawakuvifanya. Na tangu wakati huo kuna uchungu fulani umeingia ndani yako ambao unakufanya unashindwa kwenda mbele. Yaani kila wakati ukitaka kuinuka kusogea mbele, hiyo hali huwa inakurudia na inakuwa ni kama baridi imekurudisha chini. Tunataka tuombe na nyie watu, kama mko watu wa jinsi hiyo, hayo makundi mawili, una ugomvi wa ndani na Mungu, lakini una ugomvi wa kifamilia, baba au wadogo zako au kaka zako, yaani kuna mambo fulani mmefanyiana ambayo kila wakati yamekurudisha chini. Sogea tu mbele, tuombe pamoja na wewe. Sogea tu kama uko mtu wa jinsi hiyo ambaye unasema ningetamani pastors na watumishi wa Mungu walioko hapa waombe pamoja nasi. Mtumishi wa Mungu Pastor Chavala yupo, ataomba kwa ajili yako na neema ya Mungu itaachiliwa juu yako. Hatutaki sana kujua unagombana na nini, sio lengo letu sisi, ila tunataka tukupatanishe na Mungu, tunataka tukupatanishe na familia ya kwenu katika jina la Yesu. Pastor, karibu.